Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Marafiki zangu popote mlipo, wananchi wenzangu, salamu. Leo ni tarehe 7 Septemba 2019. Majira ya mchana wa siku kama ya leo miaka miwili iliyopita, nilitoka kwenye ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma na kuelekea nyumbani kwangu Area D kwa ajili ya chakula cha mchana na mapumziko. Kwenye maegesho ya magari nje ya nyumbani kwangu, watu wawili wenye bunduki za kivita waliruka ghafla kutoka kwenye gari iliyokuwa inatufuata kwa nyuma na kuanza kunishambulia kwa risasi nyingi. Kati ya risasi zaidi ya 30 zilizoipiga gari yangu, risasi 16 zilinipiga katika sehemu mbalimbali za mwili wangu. Nilijeruhiwa vibaya sana. Ijapokuwa ilikuwa mchana kweupe katika mji wa ukubwa wa kawaida wa Dodoma, katikati ya nchi yetu na katikati ya vikao vya bunge ambapo ulinzi huwa mkali, washambuliaji hao walikimbia na kutokomea kusikojulikana. Leo hii, miaka miwili baadaye, serikali yetu bado inawaita washambuliaji hao watu wasiojulikana. Hadi sasa, jeshi la polisi linadai kwamba halina taarifa za kiintelijensia au hata tetesi za waliohusika kwenye kitendo hiki cha kijinai. Kwa hiyo, hao wanaoitwa watu wasiojulikana walinifuata hadi ndani ya makazi ya viongozi wa umma, wakanishambulia kwa risasi na kisha kuondoka kwenye eneo hilo bila kizingiti chochote. Lakini maajabu hayakuishia kwenye mazingira tata ya kabla na wakati wa shambulio. Siku 5 baada ya tukio hilo, jeshi la polisi lilitangaza hadharani kwamba limepata mkanda wa video uliochukuliwa na kamera ya ulinzi, yaani CCTV, iliyokuwa imewekwa kwenye jengo la makazi yangu. Hata hivyo, mwaka mmoja na nusu baadaye, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola alikanusha sio tu kuwepo kwa mkanda huo na kamera yake, bali pia kuwepo kwa ulinzi wowote katika majengo hayo ya viongozi wa umma mjini Dodoma. Pengine maajabu makubwa zaidi yanahusu matibabu yangu. Mara baada ya jaribio la mauaji dhidi yangu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai na viongozi wengine wa bunge na serikali walitoa matamko mbalimbali hadharani kwamba bunge na serikali wangegharamia matibabu yangu. Spika Ndugai aliwaandikia barua rasmi wawakilishi wa familia yangu akiwaalika kwenye vikao pamoja naye kuhusu matibabu yangu. Vikao hivyo vilifanyika mara kadhaa katika ofisi za bunge mjini Dar es Salaam. Kulikuwa na mabadilishano ya barua mbalimbali kati ya pande hizi mbili. Hata hivyo, takriban miezi 6 baada ya shambulio, Spika Ndugai alitangaza bungeni kwamba bunge haliwezi kugharamia matibabu yangu kwa hakutoa ridhaa kwa fedha za serikali kutumika kwa ajili ya matibabu yangu. Ilipofika mwezi Februari ya mwaka huu, Spika Ndugai alitangaza rasmi bungeni kwamba bunge litazuia malipo ya mshahara wangu na posho za kibunge kwa sababu yeye spika alikuwa hajui niliko. Hivyo, kati ya Januari na Machi ya mwaka huu, bunge lilizuia malipo ya mshahara na posho hizo hadi nilipotishia kupeleka shauri hilo mahakamani kudai haki zangu. Spika Ndugai alitekeleza tishio lake la kunifuta ubunge. Mnamo tarehe 29 Juni ya mwaka huu, Spika Ndugai alitangaza bungeni kwamba ameiandikia tume ya uchaguzi kuwa kiti cha ubunge cha jimbo langu la Singida Mashariki kiko wazi kwa sababu ya mimi kutokuhudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge na kutokujaza fomu za tamko la mali kama kiongozi wa umma. Sasa suala hili liko Mahakama Kuu ya Tanzania kwa uamuzi, hivyo sitalizungumzia zaidi ya haya. Itoshe tu kusema kwamba Kama lengo la hao wanaoitwa watu wasiojulikana lilikuwa ni kuniondoa bungeni ili nafasi yangu ichukuliwe na wale niliowashinda kwa kura za wananchi mara mbili mfululizo, basi lengo hilo limefanikiwa angalau kwa muda tu. Lakini kama lengo lao lilikuwa ni kuninyamazisha ili niache kupigania maslahi ya nchi yetu na wananchi wake, yaani kutetea haki za binadamu, utawala wa sheria, demokrasia na utawala bora, basi lengo la watu wasiojulikana limefeli vibaya. Hii ni kwa sababu Mungu aliyeniepusha na mauti ya risasi 16 siku ya Septemba 7 ameendelea kunisimamia katika safari ndefu ya matibabu na uponyaji. Baada ya matibabu ya miaka miwili, kwanza katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya na tangu Januari ya mwaka jana katika hospitali ya chuo kikuu cha Leuven, Geraardsbergen nchini Ubelgiji, sasa naweza kutangaza hadharani kwamba kwa kiasi kikubwa nimepona. Nimeacha kutumia magongo tangu tarehe 29 Juni ya mwaka huu na nimeacha kutumia sindano na dawa zote nilizokuwa natumia tangu tarehe 30 Julai. Na kufuatia vipimo nilivyofanyiwa tarehe 20 Agosti ya mwaka huu, madaktari bingwa ambao wamenitibu tangu Januari mwaka huu wamenijulisha kwamba mifupa iliyovunjwa vunjwa na risasi za Septemba 7 mwaka juzi imeunga na kupona vizuri. Aidha, vipimo vya damu vinaonyesha kwamba sasa damu yangu ni safi na haina bakteria wowote. Kilichobaki ni marekebisho ya viatu maalum nilivyotengenezewa kwa ajili ya kusawazisha mguu wa kulia ambao umekuwa mfupi kuliko mwingine kutokana na majeraha makubwa ya risasi za Septemba 7. Baada ya viatu hivyo kukamilika, nitafanyiwa vipimo vya mwisho tarehe 1 Oktoba na tarehe 8 Oktoba nitakutana na madaktari wangu ili kupatiwa maelekezo ya mwisho kabla ya safari yangu ya kurudi nyumbani. Hii ni habari njema sana. Ni majibu mwafaka ya sala, maombi na misaada yenu ya hali na mali katika kipindi chote cha kuanzia Septemba 7, 2017 hadi sasa ninapowapa taarifa hii. Sala na maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu hayakuwa ya bure. Fedha mlizonichangia, damu mlionitolea, chakula na vinywaji mlivyoniletea nikiwa hospitalini Nairobi na chuo kikuu cha Leuven, salamu za pole na faraja mlizonitumia kwa simu na kwa kuja wenyewe hospitalini Dodoma, Nairobi na chuo kikuu cha Leuven, pamoja na nyumbani kwangu Tienen, vilinipa nguvu na ari ya kupambania afya na uhai wangu. Juu ya yote, kazi kubwa iliyofanywa na madaktari bingwa, wauguzi na wafanyakazi wa hospitali kuu ya mkoa wa Dodoma, hospitali ya Nairobi na hospitali ya chuo kikuu cha Leuven, pamoja na wataalamu wa mazoezi ya viungo wa hospitali ya Nairobi, hospitali ya chuo kikuu cha Leuven Pellenberg na wa Motion Center mjini Tienen imezaa matunda mema. Mke wangu mpenzi Alicia, wanangu Agostino Lissu na Edward Bulali, ndugu zangu wa kuzaliwa na wa ukoo, jamaa na marafiki zangu waliumia kwa namna ambayo haielezeki. Leo ni siku yao ya kutua mzigo mzito wa majonzi na wasiwasi juu ya afya na maisha yangu. Wananchi na wapiga kura wangu wa jimbo la Singida Mashariki sio tu waliumiziwa mbunge wao waliyemchagua kwa vipindi viwili mfululizo na kwa kura nyingi, bali wamemnyang'anywa kabisa na sasa wamepandikiziwa mtu ambaye hawakumpigia kura wala kumchagua. Kwao pia leo ni siku ya sherehe na ya ushindi. Nguvu za wema, nuru na maisha zimeshinda nguvu za ubaya, giza na
Umezungumzia kesi ya Tundu Lissu, Mheshimiwa Msigwa, nisikilize vizuri, kwamba unataka kusikia serikali inasema nini kuhusu nani aliyompiga risasi Tundu Lissu. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na bunge lako tukufu, baada ya tukio hili kutokea, polisi tulianza uchunguzi, na hata kabla hatujaanza uchunguzi, Madaktari wa serikali kwa nia njema ya kunusuru uhai wa Mheshimiwa Tundu Lissu walikuwa mstari wa mbele kabisa.
Make your day. Gilly Bonny Online TV.
Na baada ya hapo, kupitia kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, alimtaka dereva aliyekuwa na Tundu Lissu aje kwenye kituo cha polisi atoe maelezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi hawa sio Mungu. Polisi hawa wanahitaji binadamu ambaye alikuwa kwenye tukio aje atoe maelezo. Tangu wakati huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, dereva wa Tundu Lissu kwa jina la Adam amekimbia na hataki kuonekana kuja kutoa maelezo kwenye kituo cha polisi. Sasa sisi jeshi la polisi huwa tunaangalia na mazingira yanayozunguka tukio lililotokea. Kwa kuwa risasi zilizopigwa ni nyingi zaidi ya 38, na kwa kuwa risasi hizo zilimpiga Tundu Lissu kutokea alikokuwa amekaa kuelekea upande alikokuwa dereva, lakini dereva alitoka akiwa hana kovu hata ukucha wake bila kupigwa risasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inatia mashaka, na ndiyo maana jeshi la polisi wanamtaka Adam aje atoe maelezo nini kilitokea. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye gari mle walikuwa wawili tu, dereva Adam na Mheshimiwa Tundu Lissu. Yeye ni mtu muhimu sana wa kusaidia jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi jeshi la polisi tunapokosa usaidizi.
Waheshimiwa wote mliofanya fujo nawaona, ninaona na nawanoti. Hapana mheshimiwa, ni serikali inajibu, na kama mtu anahoja baadaye atatoa atapewa nini? Sio sababu ya kufanya fujo ndani ya bunge.
Wewe Mheshimiwa Heche, tulia. Hizi ajali gani kuanzia Chacha wangu dereva anatoka mzima, anakuja Tundu Lissu anatoka mzima, alafu tuseme.
Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Toa dozi, toa dozi Kange.
wapo baadhi ya watu wamekuwa wakitaka jeshi la polisi litumie sheria inayoitwa Mutual Assistance on Criminal Matters, kwamba tunaweza tukamsamoni mtu yeyote ambaye yuko nje ya nchi akaja akatoa ushahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kesi hii matumizi ya sheria hii yangelenga kwa mtu ambaye anajificha asiweze kuja kwa hiari yake. Kwa hiyo tunatumia vyombo na nchi nyingine kumlazimisha huyo mtu aje nje ya nchi. Lakini kwa dereva wa Tundu Lissu na Tundu Lissu wenyewe wanatakiwa waje kwa hiari yao, na hivyo hatulazimiki kutumia sheria ya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira ambayo Tundu Lissu ametelekeza kesi yake, katika mazingira ambayo Adamu hataki kuja kutoa ushahidi, isitokee tena jeshi la polisi kulaumiwa katika mazingira ya namna hii.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.